Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampenda mja wake asi, sio mwenye kufanya toa asi, lakini awe ametubia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkubalia tauba mtu aloua watu 99. Akenda kwa mwanachuoni ambaye alikuwa ni mwanachuoni lakini mjinga. Alipomuuliza, mimi nimeua watu 99, je, nitapata tauba? Akamwambia, haiwezekani kabisa. 99 wewe huna cha tauba. Akamwambia, basi wewe nitakutimiza wa 100, hesabu ikae vizuri. Kutoka sasa nitakuwa nimeua watu 100. Akenda kwa mwanachuoni mwingine mwema, rajulun salih alim. Akamuuliza, je, mimi nina tauba, nimeshaua watu 100? Akamwambia, naam. Nani ambaye atakuzuilia wewe tauba? Lakini hapa kwenye kijiji hiki chako usikae tena hapa, toka nenda kijiji kingine, kwa sababu watu wa kijiji ni wabaya. Mahali ikiwa kufanyika maasuia, kwa vutwa unga, kwafanywa maasuia, kwa ibwa, kuna watu majambazi na watu wa mji ule wote wamenyamaza, huangalia kwa mato, wote ni wabaya, hakuna mzuri hapo katika kijiji. Wale ni wabaya zaidi na hawa wako chini yake. Kwa hivyo akalazimishwa atoke kwenye kijiji ende kwenye kijiji kingine. Ndiani alipambana na kifo, akawa ni mwenye kufa. Kufa tu, malaika wa rehma, malaika wa pepo, malaika wa motoni wakaja. Hawa watakumpeleka motoni kwa sababu ameua watu, kwa sababu hajafanya wema, na hawa watakwenda naye peponi kwa sababu tayari nia yake ilikuwa ni kutubia. La ajabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya kitu cha miujiza. Ikawa sasa ni kuangaliwa wale malaika. Akaja malaika mwingine akasema, pimeni huku alikotoka ni karibu ama endako ni karibu. Ikiwa huku alikotoka alipomwasi Mungu ni karibu, basi mtukueni ninyi watu wa motoni. Ikiwa huku endako ndio karibu, lazima atapelekwa peponi kwa sababu tayari ameingia katika anga la kutubia yale makosa yake aliyoyafanya. Mtu mwenyewe alikuwa upande wa mji aliotoka kwenye maasi. Mungu alikunda ardhi, Mungu aliyavuta majabali, Mungu alivuta miti na mito mpaka ikarudisha nyuma kile kijiji, ikawa yeye ule maiti ni mwenye kusongea upande wa uzuri. Angalia maajabu. Mtu mwenyewe hakuwahi kumsujudia Mungu hata siku moja. Ameua, lakini kwa kuwa ameshatubia, ikawa Mungu ataikunda ile ardhi kwa sababu yake, ambao hilo halifanywi hata kwa walii. Ametoka endao zake kujifundisha dini, amekwenda kutubia, ndio Mungu akwambia fafiru ila Allah, kimbieni kwa Mungu. Hakuna mahali pa kukimbilia isipokuwa ni kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna mafidhuli ambao huingilia kazi ya Mungu. Ule alikuwa asi, ule alikuwa mwizi, ule alikuwa akishika wanawake, ule alikuwa akishika mtoto wa kiume, ule alikuwa akivuta bangi, ule alikuwa kadhaa. Hayo mtu amesikizana na Mungu wake, yashamalizika. Wewe bado unayo tu, unamhukumu kwamba huyu si mzuri, zamani alikuwa akifanya hivi, zamani alikuwa akifanya hivi. Hilo ni kundi la Iblis, si kazi yetu sisi. Mtu kama huyu ambaye alisamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaingia katika rehma. Mungu hataki kuadhibu waja wake. Mungu aliupasua mwezi, mwezi ukapasuka zipande ziwili ili makureshi waamini wapate kwenda peponi. Mungu alimteremshia Firauni miujiza 9 ya kumtisha. Kunguni wengi, mji mzima umeenea, chua chua ameenea kila upande, damu kila mahali ukifungua itoka damu, mpaka mwisho ikafika simbo ya Nabii Allah Musa pia yafanya kazi kwa Firauni mpaka akagharikishwa, ili kusudi yote yote akionyeshwa tu ili aweze kurudi Firauni, ili arudi kwa Mungu. Je, mtu mwingine uko namna gani? Kwa hivyo sheitani asikutie katika upotevu akakwambia la, we madhambi makubwa umeyafanya, we haya uliyoyafanya huwezi kusamehewa, wewe ni mbaya, wewe ni mchafu. La, ndio asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi Qudsi, lau balaghat dhunubukum anana samaa, lau madhambi yenu yakafika kwenye kilele cha mbingu, kutoka kwenye ardhi ikawa ni mlima madhambi mpaka mbinguni, ukitubia saa ile ile Mungu atakusamehe. Mujarrad wa kurudi kwa Mungu wewe utasamehewa. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atasamehe msamaha ambao mtu mwingine hawezi kufikiria, msamaha wa ajabu. Kwa hivyo maadamu wapenda swala, maadamu wapenda somo, maadamu wapenda kheri, wapenda misikiti, wapenda madarasa, wapenda Waislamu, basi wewe ni mzuri. Idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mu'min. Mtume asema ikiwa ukifanya mema wafurahi, waona raha, ukifanya madhambi wasikitika, kwa nini nimefanya dhambi, basi wewe ndio Muislamu, ndio mu'min mwenye imani. Lau mtu atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme ya Rabbi ighfirli, e Mola wangu nisamehe, basi Mungu hawezi kutupa kabisa, maadamu umesema ewe Mola wangu. Baba yetu Nabii Allah Adam alipopelekwa peponi akaambiwa asifanye kosa la kula mti fulani, na akalifanya. Baada ya kufanya kosa, Mungu mwenyewe alimfundisha namna ya kutaka msamaha. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, akapata zilma, akafundishwa na Mungu, wewe umefanya makosa, sasa wataka nikusamee, sema hivi na hivi na hivi na hivi. Rabbi inni dhalamtu nafsi wa in lam taghfir li wa tarhamni la akunanna minal khasirin. Akarudi kwa Mwenyezi Mungu akasoma. Mungu mwenyewe alimfundisha namna ya kurudi kwake, namna ya kumuomba msamaha. Simameni mbele ya Mwenyezi Mungu, usijali, wewe ni mja wa Mungu. Malaika wameumbwa kwa nuru na mashetani wameumbwa kwa nar, moto. Kwa hivyo sisi tuko katikati, tumeumbwa kwa udongo. Kuna wakati sisi huwa kama malaika kwa uzuri, na kuna wakati sisi huwa kama mashetani kwa ubaya. Na ni kila mmoja, kullukum khataun, nyinyi nyote ni wenye kukosa. Usiseme ule hufanya madhambi, ule huasi, wewe huasi, wewe hufanyi madhambi. Sasa hilo silo la kufanywa. Sawa ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja aangalie nafsi yake. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, mwadhurika nini mtu akipotea, mtu akifanya dhalal, mtu akifanya dhambi, maadamu nyinyi mmeongoka. Kila mtu nafsi yake. Hiyo ndilo linalotakikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabil ardhi khataya, lau utakuja na hii ardhi imejaa madhambi tele, wa ataitani la tushriku bi shay'an, ukaja kwangu hunishirikishi na kitu, ghafartu lak, nitakusamehe. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.